Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. La azizi mpenzi msikilizaji wa Arusha One Radio, idhihiri kwangu idhihiri kwako. Nichukue nafasi hii adhimu kukualika katika kipindi hiki maalum cha malezi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano kutoka hapa Njiro katika chuo hiki cha Ahlul Bait Center. Mimi ni Awadh Rashid, ndiye nahodha wako mpaka tamati ya mahojiano yetu haya, na kama ilivyokuwa ada, leo tuko na Dr. Abdulrazack Amir na tutazungumza mambo mengi kuhusiana na malezi. Sehemu ya kwanza tumeangazia malezi ni nini, nani ambaye anahusika na malezi, na je, malezi ya mtoto wa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 14 malezi yake ni ya namna gani? Lakini tukagusia kwa uchache namna ambavyo teknolojia ina athari katika swala zima la malezi. Sasa leo tunaendelea na mada yetu hii ya malezi kwa kina, tukiangazia malezi na teknolojia, malezi na namna ambavyo jamii inaweza kuathiri malezi. Dokta, karibu sana katika kipindi.
Asante, shukran.
Naam, juma lililopita tulitizama malezi katika nyanja mbalimbali, kuanzia mtoto namna anavyozaliwa, namna ambavyo ile zoezi la malezi linaanzia kutoka pale baba anapomchagua mweza na mama naye anapokubali kuchaguliwa na yule bwana. Naanzia hapo tukaenda mpaka kwenye malezi ya mtoto wa miaka 14 hivi, na tukagusia kidogo kuhusiana na malezi na utandawazi. Leo tuendelee kuangalia hapa kwenye malezi na utandawazi, malezi na teknolojia, namna ambavyo vyombo vya habari vimekuwa vina athari katika swala la malezi.
Naam.
Karibu dokta.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli wa ali Muhammad. Kwanza nashukuru kwa mara nyingine tena kupata fursa ya kukutana na Arusha One Radio katika kipindi muhimu kama hivyo ulivyosema. Malezi ni muhimu kutokana na mazingira ya sasa hivi, mmomonyoko wa maadili, uhayawani, ukatili. Kwa hiyo ni swala la msingi, na umedokeza kitu muhimu sana, utandawazi, ambapo utandawazi imekuwa ni rahisi sana mtu kuathirika na vitendo vinavyofanyika popote pale duniani kwa urahisi, kwa sababu utandawazi umerahisisha mawasiliano na maingiliano. Na mara nyingi kupitia utandawazi wale wenye nguvu wanaweza kuathiri zaidi wanyonge. Sasa upepo wa kimagharibi umevuma kwa kasi sana katika nchi zetu, na mwingiliano wa kitamaduni na kuathiriana umekuwa ni mkubwa sana. Kumekuwa na utamaduni mseto na watu kuigana, na hasa watu wanyonge tabia zao ni kupenda kuiga wale ambao wanatizama kama ni watu wameendelea. Kwa hivyo changamoto inaendelea kuwa kubwa zaidi katika malezi. Jambo lolote linalotokea katika nchi fulani magharibi mwa dunia, mashariki mwa dunia, wanaweza kuathirika nalo kwa urahisi sana kwa wakati huo huo, kwa sababu ya vyombo vya mawasiliano kurahisisha yale mawasiliano. Na hiyo ndio dhana ya utandawazi, kuwa na mfumo fulani unaotawala dunia wa kitabia. Na mara nyingi tunasema kwamba vitu vinavyorahisisha utandawazi ni vyombo vya habari na mawasiliano, ndivyo vinarahisisha. Na utandawazi ni ile interaction, yale maingiliano ya karibu ya kijamii na staarabu zao. Sasa tunaona kwamba upepo wa kimagharibi umekuwa rahisi sana kuvuma kwetu. Na hili kama nilivyosema ni kwamba tukio linalotokea sasa hivi Marekani unaweza ukalipata kama vile umo katika eneo. Mambo ya kitamaduni mapya zamani yalikuwa mpaka yafike kwetu, kama ni filamu itachukua muda mrefu sana ndio ifike kwetu iweze kuathiri. Lakini sasa hivi siku ile ile ambayo imetengenezwa filamu ile ile na ikarushwa, unaweza ukaipata kama ambavyo yule aliyokuwa Marekani anaweza kuipata. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana na tunahitajia jitihada zaidi katika kuhakikisha kwamba huu upepo uliovuma wa kimagharibi athari zake haziwi kubwa kwa vijana wetu. Kuna faida za utandawazi na kuna hasara zake. Elimu ndio itakayofanya uwe na uwezo wa kuchuja, na tunahitajika sana kufahamu dini yetu, kufahamu maadili yetu, ili yale yanayokuja tuwe wepesi kupima na kujua lipi ndilo na lipi ambalo silo. Na mzazi wa sasa hivi anatakiwa awe selective, awe ni mtu hodari sana wa kujua maeneo gani ambayo anaweza kumtenga mwanawe asiathirike na maeneo gani anaweza kumwachia mwanawe akafaidika na utandawazi na vyombo vya habari na mawasiliano.
Dokta, kuna hii nadharia kwamba mzazi hawezi kumdhibiti mtoto kuhusiana na hivyo vyombo vya kiutandawazi, kwamba kama ni simu anayo, wewe utamuelekeza sehemu, lakini anaweza kwenda zaidi ya pale. Sasa hawa wazazi ambao wanatusikiliza sasa na wametambua kwamba kuna changamoto kama hii, kuna njia pengine za kuzifuata katika kuhakikisha kwamba hivi vifaa vya kiutandawazi haviwaathiri watoto wao katika swala la malezi?
Taban, ni kweli kabisa kwamba kama nia yako katika malezi ni kudhibiti, kuzuia kwa kutumia nguvu na kutumia ubaba wako, ni kweli ni vigumu, lakini kuna namna nyingine za udhibiti. Na mimi hupenda kusema mara nyingi, mwanao mfundishe kuogelea kisha mtupe baharini, hatozama. Lakini madhali hujamfundisha kuogelea, ile mafuriko yakija atamsomba tu. Kwa hivyo unapoweka misingi ya malezi ni hirizi, ni kinga. Mwanao hata ukamwachia chombo, atakuwa na kitu kinachoitwa self control, udhibiti wa nafsi. Yeye mwenyewe atakuwa anajidhibiti, na hiyo ndio njia muhimu zaidi. Yani kumwamrisha fanya usifanye, ukamdhibiti kwa namna hiyo ni vigumu, lakini ukimlea vizuri, ukamfanya akakulia katika mazingira ya ana uwezo wa kusema no, akikulia vile, mpeleke university yote akasoma, mpe chombo chochote cha mawasiliano, atatumia maeneo ambayo yana faida zaidi. Anajua haramu, anajua halali, hatoingia katika mambo machafu. Kwa hivyo kubwa sio kutumia mabavu, ni kumwandaa kimalezi, akawa na self control, akajidhibiti. Kama ambavyo wewe mtu mzima ukiwa na imani madhubuti, hauhitaji mtu akufuate akuambie usitizame vitu hivi. Wewe mwenyewe ukitizama, roho inakuuma kwamba umefanya jambo gani, unarudi nyuma, una feel guilt, unahisi kwamba umefanya jambo silo. Sasa malezi imara madhubuti ndiyo hirizi itakayomzuia mtoto asiingie katika mambo hayo. Hata kama atakabidhiwa chombo, basi atakuwa na udhibiti binafsi, ataweza kujizuia, na hiyo ndio njia mwafaka.
Malezi imara ndio ambayo anaweza kumdhibiti mtoto kutokuingia katika madhara utandawazi.
Naam.
Moja mahali niliposoma, utandawazi ni dhana ya kuifanya dunia kuwa kijiji.
Naam.
Kwamba dunia nzima ishiriki katika fikra moja na mambo mamoja. Hayo na malezi na mila na silka zetu tulizonazo sisi na ile dhana ya watu ambao wameleta utandawazi ya kuwa dunia kijiji, tufikiri pamoja, tuamue pamoja kama demokrasi. Baadhi ya watu wa magharibi wanazungumza hivyo. Na swala la malezi kwa muktadha wa Afrika na ambao tuna mila na silka zetu hapa inasigana kwa namna gani?
Kwanza, fikra ya kwamba utandawazi unalenga kufanya dunia iwe kijiji, ndio mwanzo wa upepo wa kiutandawazi ulipovuma, lugha hii ilizoeleka sana. Lakini sasa hivi tunakwenda zaidi ya hapo. Tunasema sasa hivi unaiweka dunia kiganjani. Sio swala tu la kuwa kijiji, dunia unaiweka katika kiganja chako. Unaweza ukafanya chochote, mawasiliano, biashara, kuuza, kununua, unaweza hata kuoa na kuposa. Yani dunia unaitia katika kiganja chako. Na ni kweli katika maana ya utandawazi ni ile internationalization, kufanya kila kitu kiwe na sura ya kimataifa. Siasa inatakiwa iwe moja ya kimataifa, uchumi ni mmoja wa kimataifa. Na maana yake ni nini? Ni kwamba ukitaka kufanya biashara yako ndani ya eneo lako tu huwezi kufanikiwa. Kwa hivyo lazima ukunjuke. Ile biashara ya kusubiri anayepita njia aingie dukani kwako imepitwa na wakati. Lazima utumie media, utumie vyombo vya kisasa kuitangaza kote duniani. Anaweza kununua mtu wa ndani ya nchi hata wa nje ya nchi. Na kuna watu sasa hivi ambao biashara zao kubwa ni kupitia mitandao, kina Amazon na wengine. Unataka kununua kitabu, unataka kufanyaje, unataka kununua kitu China, hakuna haja ya kusafiri, we mwenyewe ukipenda tu, lakini kila kitu kipo hapa karibu usoni mwako. Kweli utandawazi ni kufanya dunia iwe kitu kimoja na pawepo na mambo ya kimataifa yanayotawala taifa lako. Na ili kufafanua zaidi ni kwamba utandawazi umekuja kupunja dhana ya nationalism. Utaifa umepunjwa kwa sababu sasa dhana ya utaifa imekuwa ni ndogo, kwa sababu utandawazi unatawala. Ushawishi wa nje hata katika siasa za ndani ya nchi ni mkubwa sana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba maadili ya kimataifa yanauzika sana, yana nafasi sana kwetu, yanaingia kwa kasi bila mipaka. Huwezi ukaweka mipaka katika dhana nzima hii ya utandawazi. Wanasema ni shani isiyoepukika. Sasa mtu anayetaka kujitenga na ulimwengu huu wa kiutandawazi hawezi kuendelea katika uchumi wake, katika mambo mengi. Chukulia tu kwamba vyombo vinavyorahisisha utandawazi ni nini? Ni vyombo vya mawasiliano na habari. Satellite zilizokuwa juu zinaunganisha hii dunia, na utaona kwamba mtu anaweza kufuatilia harakati na movement za mtu aliyekuwa mashariki ya ardhi na yuko magharibi ya ardhi kupitia satellite. Mawasiliano yetu kupitia satellite inamulika dunia yetu hii, inakuwa kama kasehemu kamoja ambako ndo utaona walimwengu wanapigania sana kuona kwamba kila mmoja anarusha satellite juu kule ili awe na mawasiliano huru, lakini ukweli bado imekuwa ni jambo zito sana. Sasa kwa muktadha wa haya tunayoyazungumza ni kwamba katika dhana ya utandawazi wenyewe kama ulivyo si kitu kibaya unapotumika kuhamisha maadili mabaya yakawa ni ya kimataifa na tukatakiwa wote tuyakwae kwa sababu wamesema wakubwa, pale ndipo wanakuwa na tatizo. Ndio utaona palipokuja mambo ya ubaradhuli, mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, utaona dunia namna ambavyo imepaza sauti kwamba hii ni haki na watu wote lazima walipokee hili, bila kujali kwamba kuna maoni ya wengine wanaopinga. Na hili ni nukta muhimu sana, kwa sababu katika ulimwengu wa demokrasia, moja katika haki za wanadamu zilizotambuliwa katika ilani ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 1948 ni kutambua maoni ya mtu, kuheshimu maoni ya wengine na kuuliza swali. Katika suala la ubaradhuli hili, ushoga na usagaji, maoni ya Waafrika ni nini? Maoni ya Waislamu ni nini? Kwa nini dunia haikutambua maoni yao? Kwa sababu maoni yao wale walimwengu ni haya kwamba ni haki, na tutakuja kujadili siku moja. Wanasema ni nature yake, si hajawa nurtured, bali amezaliwa hivyo hivyo, ana cells za namna hiyo hiyo, ana vinasaba vya namna hiyo hiyo vinavyomtaka awe vile. Kwa hivyo ni haki yake na ni haki ya kibinadamu. Sisi ambao tunatambua kwamba hili ni jambo ni kasoro ya kimaadili, maoni yetu kwa nini hayajaheshimiwa na dunia? Kwa sababu utandawazi tunaoishi na utandawazi siku zote ni mkubwa na mwenye nguvu, mpishe ya kwake uyachukue. Akisema wala dhalin, wewe sema amin. Ndivyo inavyotakiwa. Sasa hili ni tatizo. Na
Dokta, pengine mpaka hawa mabaradhuli sasa wameleta mambo yao na kuyaweka kuonekana kwamba ni haki ya kimataifa ya kibinadamu. Pengine hawakuona kwamba jamii kama za Waislamu, jamii kama za Afrika wamekuwa nyuma kutoka mbele, kifua mbele na kuyaenzi maadili yao. Kwa sasa wakasema tuwaletee nyinyi. Kwa hiyo labda pengine hizi jamii za Kiafrika za kidini zilifeli wakati fulani katika malezi, ikabidi sasa wao wachukue ile ombwe kulitumia kuweka mambo yao.
kinachopasa kieleweke ni kwamba dunia ina mtawala na mtawaliwa, na yule mwenye kutawala anataka kuendelea kutawala. Na kutawala sio uchumi wa watu tu, kutawala pia utamaduni. Huwezi kutawala uchumi wa watu kama hujatawala utamaduni wao, na hii ni nukta muhimu sana. Yaani mimi siwezi kuuza nguo kwa watu ambao hawavai nguo za sampuli hiyo. Kwa hivyo kuna njia mbili: imma ni watengenezee nguo zinazofanana na utamaduni wao niwauzie, na ima ni watengenezee vionjo wapende product yangu waitumie. Na huu mfano unaosema kwa maana ya kwamba huwezi ukazungumza uchumi nje ya utamaduni. Utamaduni ni njia, ni namna ya maisha ya mwanadamu anavyoishi, anatumia, ana kitu kinachoitwa consumption. Sasa kwa kuwa mwanadamu ana utamaduni, na utamaduni ndio maisha yake ya kila siku, matumizi yake na kila kitu. Nikiweza kumfanya kwa mfano mtu wa ulimwengu wa tatu akapenda product za kusindikwa za viwandani kwa mfano, maana yake ni kwamba soko langu litakuwa zuri katika nchi zao. Ndio maana leo hii unaona utamaduni wa supermarket, mtu kutaka nyanya za kopo anapenda kuliko zile zilizowekwa chini pale Kilombero zimetandikwa, ambazo ndio fresh na ni nzuri, na ambazo kule kwenye nchi za kimagharibi anayeweza kununua fresh ni wachache, kwa sababu zile za viwandani kwenye mkebe ni ghali. Sasa ili niweze kuuza product zangu za mikebe na za viwandani, lazima nimfanye mtu apende Utamaduni huo. Sasa utaona kila mmoja anaingia supermarket, anatembea kiringa na kapu, anakusanya nyanya za mikebe, nyama za mikebe, samaki za mikebe, wakati tuna bahari na tuna samaki fresh na kila kitu. Sasa maana yake ni kwamba wamefanikiwa soko hilo. Kwa nini nasema? Nataka kusema kwamba uwiano baina ya utamaduni na uchumi. Sasa dunia tunayoishi, ukoloni bado upo, na ukoloni wa sasa hivi ni mbaya kuliko wa jana. Ni mkoloni wa kifikra, wa kitamaduni, kabla hujao wa kiuchumi, na ni matumizi ya kitu kinachoitwa soft power, nguvu laini katika kumteka mtu mawazo. Sisi sio watumiaji wa bidhaa za viwandani tu zinazotoka katika nchi za kimagharibi na nchi nyingine kama vile China, kwamba sisi tunatumia bidhaa, hatuzalishi. Na ni bora utumie bidhaa usizalishe kuliko tunachokitumia sasa hivi. Sisi ni watumiaji wa mawazo ya nje ambayo hatuyazalishi. Sisi ni consumer wa ideas. Hilo ni tatizo zaidi kuliko bidhaa. Sasa kwa kuwa sisi sio producer wa bidhaa, asilimia kubwa nchi na katika vigezo vya uchumi vya nchi ni kutizama wanauza kiasi gani nje na wananunua kiasi gani nje. Sisi tunanunua nje kuliko tunavyouza. Hii ina maana uchumi wetu uko chini, na ulimwengu unapigania kuuza nje zaidi kuliko kununua. Kama Wachina na Wamarekani, vita vyao vile ni kwamba nani anauza zaidi kuliko kununua zaidi. Atakayeumia katika vita vyao ni yule anayenunua zaidi kwa mwenzake kuliko kuuza, na ndio maana ikawa tatizo kwa Marekani. Sasa wakati huu sisi tunatumia mawazo yasiyokuwa ya kwetu, hatushiriki katika kuzalisha mawazo, na katika mawazo yale kuna fikra za kitamaduni, na utamaduni ndio maisha, ndio mavazi, ndio namna ya kuoa, ndio namna ya kula, ndio namna ya kulala, ndio maadili ya mwanadamu. Kama sisi vile vile tunachukua mawazo yaliyokuwa fresh kwao tunakuja kuyatumia, hatuzalishi mawazo, tunategemea nini? Kutawaliwa kitamaduni, kimaadili, kitabia. Ndio leo utaona matumizi sasa, kasi kubwa ya matumizi ya pizza, burger, sausage, sijui nini. Mtoto sasa hivi atafikia mahala, binti ukimwambia pika ugali atakwambia mimi sijui. Na kwanza siutaki kwanza ugali wenyewe, kwa sababu haja kulia nao. Na mimi huwatolea watu mfano sana nikiwaambia, mimi mwenyewe nyumbani nikinunua mayai ya kienyeji watoto hawapendi, wanataka ya kisasa, wanasema haya sijui ana harufu gani. Kuku wa kienyeji wanampenda wa kisasa kuliko wa kienyeji. Generation hii ikiibuka ikafikia mahala, kukuna nazi itakuwa ni msamiati, mbuzi ya nazi itakuwa ni msamiati, kwa sababu ni vitu hawajakulia navyo wala hawavijui. Na nazi, mbuzi ile ya kukunia nazi yenyewe itakuwa ni katika tuhaf, ni katika nini wanasema, ni katika turathi ambazo zinawekwa kwenye museum, watu waone kwamba watu walikuwa wakikuna nazi, kwa sababu utamaduni unakwenda ukitoweka. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ukoloni upo tena mbaya sana, na lengo la hayo uliyoyasema yote, nchi za kimagharibi sio yamekuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu nia ya kuhakikisha mawazo na fikra za hawa wa Afrika au watu wa ulimwengu wa tatu yanatawaliwa, ili hatimaye maisha yao yatawaliwe, ili hatimaye uchumi wao utawaliwe. Ndio harakati zinazotembea sasa hivi duniani. Kwa hivyo pamedhamiriwa hilo kwa makusudi. Naam.
Na kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba swala la malezi pia linaendana na hivi vizazi. Kuna millennia, kuna wale walikuwa silent generation na sasa kuna Gen Z. Ni kwa vipi mtu anaweza kufikiri tukatumia malezi ya vijana wa millennia tuwalete kwa hawa Gen Z au malezi ya Gen Z tukawapelekea wale generation alpha? Hapa panaweza paka na mkanganyiko kwamba ni je, kila kizazi kina malezi yake?
Bila shaka mimi nakubaliana 100% kwamba hao waliosema wameangalia kwamba mtoto wa mwaka 2000 wanamuita ana vitu fulani ambavyo tofauti labda na yule wa nyuma, na anayekuja atakuwa navyo zaidi kuliko huyu. Na kwa bahati mbaya ni kwamba tunapokwenda sio kuzuri, ni kubaya zaidi kuliko jana. Yaani jana yetu ina nafuu kuliko leo, na maana kesho itakuwa na nafuu, kesho jana yetu ina nafuu kuliko leo, na leo yetu itakuwa na nafuu kuliko kesho, kwa sababu mambo yanakwenda yakiharibika. Sasa ukisoma katika hadithi mbalimbali, Sayyidina Ali na Mtume wanasema kwamba msiwalazimishe baadhi ya mambo watoto wenu kutokana na zama zao, kwamba zama zao zinatofautiana na zama zenu. Kuna mambo tunayoyakubali kulingana na zama, Mzazi aliishi katika kizazi, tunasema hivi, kila zama zina kitabu chake.
Naam.
Kuna mambo fulani tulioishi sisi yalikuwa ni maadili, lakini sasa mambo yamebadilika. Unatakiwa na wewe mzazi utizame mazingira ya mtoto. Lakini kuna mengine ambayo ni kuchukua tabia za kimagharibi, kwa sababu jitihada za kimagharibi zimeathiri sana. Watoto wa leo wameathirika zaidi kuliko sisi watoto wa jana. Sasa tunasema hivi, jitihada inahitajika iwe kubwa zaidi katika kurekebisha kwa sababu ya hizi changes. Lakini mimi nakupa mfano. Sisi jana tulipokuwa wadogo, fashion yetu katika mavazi si sawa na fashion ya vijana sasa hivi. Kama ile fashion haiko kinyume na maadili, usimlazimishe mtoto ya kwenu. Ukaenda wewe kununua nguo ukataka kiatu kile ambacho nyie mlikuwa ni fashion, wewe ndo mtoto akivae, atakuwa kituko mbele ya wenzake, atakuwa kama msanii anaigiza vichekesho, kwa sababu mambo yanabadilika. Kwa hiyo hadithi ya Saidna Ali iliposema kwamba msiwalazimishe watoto wenu baadhi ya maadili ambayo ya zama zenu, kwamba nao lazima wawe nayo, hiyo ni kweli, lakini si kila jambo. Kuna yale ya uharibifu na kuna yale ya kawaida yanayokubalika. Sisi wakati ule mtu alikuwa akivaa suruali huku chini pana sana, juu imeshika, kishati chenyewe kimebana sana, alafu kimebana mikono mifupi, vimfuko vidogo vya juu na mifuko mingine hii hupenda kusema inatizama mbinguni, ya kuingiza kitu namna hii. Zile zama zimekwisha. Mtoto sasa hivi ana vionjo vyake katika nguo anayokwenda kununua pale, usimlazimishe. Hakikisha unatambua ile. Kizazi hiki sasa hivi ni kizazi ambacho mavazi yake, vyakula vyake na nini tofauti. Mara nyingine ujali pia na lile. Huwezi kumpeleka akaishi kwenye bada ambayo ulikuwa ukila kule Udigoni au Pareni au Sambani kwamba lazima ale vile vile. Hapana. Wale walikula pengine kwa dharura fulani, wakawa wanakula bada jeusi, wakula hivi, hakuna namna kule hifadhi sawa sawa. Kuna vitu ambavyo unaweza ukatizama mazingira yao, lakini ukweli kwamba kizazi tulichokuwa nacho kinawakilisha hasa namna ambavyo upepo wa kimagharibi umevuma na kuathiri kwetu. Yaani vimeathirika zaidi na maisha ya kimagharibi. Wasanii hawa wanaitwa wasanii wamekuwa ni kibla cha vijana wa kisasa kuliko wengine. Mtoto wa sasa hivi anatamani njia fupi ya maisha awe msanii. Tizama sasa hivi wachekeshaji namna ambavyo wamejaa. Tena mwingine ana degree yake, lakini pamekuwa pale ni ajira. Na wengine wanaamini kwamba mimi nikifika pale tayari insha wanasema nimewin. Wasanii wamekuwa vigezo, na upepo huu umevuma kwa kasi sana wa vijana wetu sasa. Kila mmoja anataka kuwa msanii wa kuigiza, msanii wa kuchekesha, msanii wa kuimba, mcheza mpira. Sasa huu upepo huu kuna mahala umevuma ukatokea huko. Je, vijana wetu tunatakiwa tuwasindikize huko au tujitahidi kwa kadri tunavyoweza kuona namna gani wana balance haya mambo? Kwa hivyo hiyo ni changamoto kweli, na inatuongezea jitihada za malezi kwamba ni wajibu tuwe na jitihada zaidi za kulea.
Sawa, umesema hapo Afrika tuna changamoto ya malezi kutoka katika fikra za ukoloni, na kuna baadhi ya mambo watu wa magharibi wamekuwa wakiyalazimisha pia Afrika tuyachukue yawe katika sehemu ya utamaduni wetu, ilhali sisi tuna utamaduni wetu.
Naam. Naam.
Na baadhi ya watu wanaosema mfano masuala kama hayo baradhuri ni mpango mkakati kabisa, ambapo wanadai kule magharibi kuna watu wanaokaa na kufikiria na kukileta kitu kwa ajili ya kuleta matokeo.
Naam.
Pengine mambo kama hayo baradhuri katika bara la Afrika yakipigiwa upatu ya kumbatiwe, kuna jambo lolote ambalo analitaka alafu Afrika hatulifiki, labda la kuja kuchukua mali asili zetu, au pengine au tuone tu kwamba ni watu ambao wameharibikiwa au wenzetu wana lengo mahususi.
Asante sana. Sitaki kuingia katika kundi la kuamini kila kitu kinachofanyika tunafanyiwa au kina mikakati.
Ndio.
Lakini nataka kusema kitu kimoja. Anasa ni kitu kinachoenezwa sana duniani. Anasa. Kwa sababu kushughulisha wanadamu na mambo ya anasa ni kuwafanya wasifikirie mambo ya msingi. Unapotaka kumtawala mtu, mshughulishe asifikirie yale ya kiutawala unayoyafanya. Dunia imefanikiwa sana kutushughulisha na michezo kama vile ya mpira, mambo ya starehe za muziki, mambo ya ngono na mambo ya pornography na mambo ya anasa mbalimbali yakiwemo hata ulevi, kiasi kwamba wale ambao wana nia ya kuweza kuteka kile cha walimwengu ni rahisi, kwa sababu watu wako bize, watu wameshughulishwa. Ukiondosha mpira, si watu wataanza siasa, alafu mwanasiasa atasalimika? Kwa hivyo lazima washughulishwe na mambo ya ovyo ovyo ili wenye agenda zao waweze kwenda.
na ajenda zao. Hili wamefanikiwa kiasi kikubwa sana. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hizo anasa si bure,
Anasa si bure.
si bure. Ni sekta ambazo watu wamewekeza. Mtu akienda kusoma kitu kinachoitwa sexual revolution, yani kwa kuna mapinduzi ya kingono miaka 1960 kwenda mbele. Marekani kulikuwa kuna sexual revolution na au tafuta sexual liberation, ukombozi wa mambo ya kiseksi. Maanake mwanadamu awe huru akitaka kufanya mambo ya ngono asiwe na vikwazo. Na mapinduzi katika mambo ya au ukombozi katika mambo ya ngono ulianza kwa kasi sana baada ya kugundulika kwa vidonge vya kuzuia mimba, ambavyo ilionekana sasa uhuru umekuwa zaidi, kwamba kama unaogopa mimba kuna vidonge, wefanya unachokitaka. Utaona namna pameundwa kamati na jumuiya za kimataifa za mambo ya ngono, kisha pakawa na department za kuna ngono za jinsia moja. Sasa katika mambo ya pornography za wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake zimejaa, kwa sababu wanataka hiyo sekta. Maanake biashara lazima kwa mtazamo wao iwe kila siku ina kitu kipya, wana promote hivi vitu. Ukitaka sasa hivi kujua sekta ya pornography inazalisha pesa kiasi gani kwa mwaka na investment ni kiasi gani, takwimu zipo kwamba ni fedha kiasi gani zinazotolewa kila mwaka katika sekta, katika wanaita sexual industry, katika sekta hii ya mambo ya ngono, katika kuuza kutizama mambo ya ngono na kufanya mambo ya ngono. Sasa uchumi uko katika ufisadi na mwanadamu akiwekewa anasa mbele ni tatizo, na kuna tatizo la uraibu, anakuwa addicted, yani anakuwa mraibu. Sasa nataka kusema kwamba kwanza ni njia ya kutawala watu, lakini pili ni njia ya uchumi, na hili limefanyika, linaendelea kufanyika. Usione watu wananyanyua sauti pia, kuna watu wamewekeza katika sekta hizo. Kuna watu ukiondosha zile utawanyima mapato, na ndio nasema hizo takwimu zipo, zimeandikwa, ni rahisi mtu kuziona. Na namalizia kwa kusema wakati fulani Israel walivamia wakateka baadhi ya redio na TV za Palestina miaka kadhaa iliyopita, nadhani ilikuwa 2002, sikumbuki. Walipoteka zile TV na kuzuia Wapalestina wasitoke katika majumba yao yote, walizitumia zile TV kurusha pornography. Unajiuliza kwa nini walifanya? Mtaalamu anasema, kuna bwana mmoja ameandika kitabu kinaitwa Libido. Anasema kwamba sababu ni kutaka ni vita vibaya sana vya kuharibu kichwa cha mtu. Yaani hawa wanatakiwa wapambane na mvamizi, unawawekea picha za ngono, unataka wasahau lile. Wakishaanza kuangalia picha za ngono watafikiria kupambana. Sasa ndo kina sisi, mtu anakaa masaa matatu anatazama picha za ngono, huyo atafikiria nini? Ukombozi? Atafikiria mapambano? Atafikiria kuzalisha uchumi? Kwa hiyo imetumika kama silaha, na ndio maana utaona Wamarekani wengi waliokwenda kupigana Vietnam walirudi ni wavuta bangi. Walizoea kuvuta bangi na mpaka wakaharibikiwa akili. Bangi isha kutumika duniani kama sehemu ya silaha. Ukishakuwa na wavuta bangi, wewe utakuwa na wanajeshi. Ukishakuwa na mabaradhuli wao, kama ilivyokuwa Marekani, orodha ya watu ambao ni wana askari mabaradhuli. Haya, wewe unatarajia nini? Askari, naam, hey, askari baradhuli, huyu atapambana.
Anasema kuna siku ya paredi kabisa na mabaradhuli.
Kwa hivyo tufahamu hilo kwamba limetumika ni kuvunja maadili, lakini kwa ajili ya kutawala akili za watu. Watu wanaoendekeza anasa hawawezi kufikiria mambo ya msingi.